Good morning Tanzania, good morning watazamaji wa Bwigane TV. Hii ni Bwigane TV, tumetia timu hapa mkoani Mtwara kwa ajili ya mechi kati ya Azam FC dhidi ya Simba, nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, ambayo mechi hii inatarajiwa kupigwa hapo leo kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona. Jina hili la Nangwanda Sijaona watu wengi wanajiuliza maana yake ni nini, na sisi Bwigane TV tumefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafahamu na unajuzika kupata maana ya jina hili. Nimefika hapa kwa mzee wangu, mmoja kati ya wazee ambao wapo kwenye mkoa huu wa Mtwara na ni wenyeji, lakini pia wanafahamu mengi kuhusiana na uwanja huu wa Nangwanda Sijaona. Mzee, kwanza heshima yako.
Asante sana, marhaba. Habari za asubuhi bwana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi hali kwa upande wako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama salimini mimi na familia yangu.
Sawa. Tungependa kufahamu hasa maana ya jina la uwanja wa Ndanda Football Club Nangwanda Sijaona. Uwanja huu kwa nini uliitwa Nangwanda Sijaona?
Huu uwanja unaitwa Nangwanda Alawa Sijaona kwa sababu tumempa heshima mzee wa mkoa wa Mtwara, alikuwa ni mfanyakazi wa serikali akiwa mstaafu, tukaona bora kwa kumwenzi tuupe jina lake ule uwanja wetu wa Umoja. Kwa hiyo huu uwanja ni ukiitwa Umoja. Huu uwanja umejengwa na wananchi wa Mtwara kwa kujitolea. Baadaye adui mzee alipostaafu kazi, tukaona je, tunamwenzi vipi huyu mzee kutokana ameshatutumikia taifa hili na sisi ni watoto wake. Tukaona bora tu jina lake tuikabidhi kwenye uwanja wetu wa Umoja, tubadilishe jina kutoka kwenye uwanja wa Umoja uingie kwenye jina la Nangwanda Alawa Sijaona. Na huyu mzee ni alikuwa mkazi wa Newala.
Mkazi wa Newala mkoani Mtwara. Lakini wanasiasa wapo wengi na wengi wamepita kutokea hapa mkoani Mtwara. Kwa nini mliamua kuupa uwanja jina la mtu mmoja ambaye ni Nangwanda Sijaona? Kwa nini Nangwanda Sijaona?
Huu tulipa huu sio kwa ajili ya wanasiasa wengi, na tulimpa sio kwa ajili ya mwanasiasa, bali tuliamua tu tumpe heshima yake kama yeye mzee wetu wa mkoa wa Mtwara. Ameshaitumikia taifa hili kwa kipindi kirefu sana. Tukaona sio staarabu kuto kumpa jina lake ili ambaye liweze kulienzi kwa kipindi kirefu.
Sawa, watazamaji wangependa kufahamu hasa ni mwaka gani jina lilibadilishwa, kwamba kuanzia kuitwa jina la Umoja mpaka kuitwa Nangwanda Sijaona, ilikuwa ni mwaka gani?
Hapo kwa kweli kumbukumbu ishanitoka sababu tulishaacha kufuatilia mambo baada kupewa jina lile pale, tukishaacha kabisa kukumbuka kumbukumbu ilikuwa mwaka gani. Kwa hiyo mwaka umeshasahau saizi nilipobadilishwa jina kutoka Umoja kuingia kwenye jina la Nangwanda.
Sawa, historia hasa ya uwanja huo, nadhani mechi nyingi sana zimechezwa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona, na wewe ni mkazi wa hapa mkoani Mtwara. Ni mechi gani ambayo ilishawahi kuchezwa kwenye uwanja huu wa Nangwanda Sijaona, hata hapo zamani ulipokuwa ukiitwa Umoja, mechi ambayo huwezi ukaisahau?
Mechi nyingi sana nimeshaziona, lakini mechi ngumu sana zilikuwa kati ya Yanga na Bandari Mtwara. Ndio mechi ilikuwa ngumu sana, ilikuwa Yanga akija Mtwara matokeo yanakuwa magumu sana tofauti anavyokuja Simba.
Ilikuwa mwaka gani hiyo mechi ambayo huwezi ukaisahau?
Hiyo tarehe ilikuwa ishanipita kipindi sana, ni kabla ya Bandari haijashuka daraja yani. Wakati iko ligi daraja, wakati unaita ligi daraja ligi kuu, naita ligi kuu, sio ligi daraja kwanza, ligi kuu.
Na matokeo yalikuwaje?
Matokeo yake pale Yanga alikuwa alishinda goli moja.
Kwa hiyo hiyo ndio mechi ambayo inakufanya mpaka sasa unaikumbuka sana kwenye uwanja huu wa Nangwanda Sijaona.
Tena sana sababu ilikuwa ninapenda sana, haiwezi kunikosa mechi kati ya Simba na Yanga kukosa kwenda kuangalia. Ilikuwa haiwezekani hata kidogo yani. Ilikuwa haiwezekani, nitafanya hali na mali, lazima nikaangalie.
Sawa. Timu hiyo ya Bandari sasa kwenye ramani ya soka ni kama haipo sasa, tunasema kwenye ramani ya soka, na timu ambayo ni icon kwa sasa kwenye mpira wa mkoani Mtwara ni timu ya Ndanda Football Club, na Ndanda nao wapo championship, lakini uwanja bado unaendelea kutumika. Labda matarajio yenu sasa ninyi kama wakazi wa mkoa wa Mtwara kwenye uwanja ule, maanake Ndanda bado iko championship, matarajio yenu nyinyi kama wapenzi na mashabiki wa soka kutokea mkoani Mtwara ni yapi?
Matarajio yetu tukichokiomba, sababu saizi ukichukulia kwa mfano kama timu yetu ya Ndanda saizi haina mwelekeo, tuna wasiwasi itashuka daraja kutoka ligi daraja ya kwanza kuingia ligi daraja ya pili. Tukichoomba kama kuna timu yoyote ambayo ilikuwa kwenye ligi kuu Wanahitaji kuja kutumia uwanja wa Mtwara, tunawakaribisha waje na tutawapokea kwa mikono miwili na tutakuwa nao pamoja nao, sababu kwa kuwa watu wa Mtwara tunapenda mpira sana, basi tutakuwa nao pamoja nao, sababu sasa hatuna timu ambayo inashiriki ligi kuu. Kwa hiyo tukihitaji wa Tanzania, mikoa ya jirani, kama kuna timu itakosa uwanja, waje Mtwara wafanye uwanja wao nyumbani, na sisi tutawapokea kwa mikono miwili, sababu uwanja wetu bado mzuri tu.
Sawa, tukiangazia sasa kwa upande wa michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, leo ni nusu fainali ya kwanza kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Mlipopata kwanza taarifa za mechi hii kuchezwa mkoani hapa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona, ninyi kama wakazi wa mkoa huu wa Mtwara mliipokeaje hilo?
Tulipokea kwa furaha sana kwa sababu tulijua watakuja wageni wengi sana kwa siku mbili tatu hizi katika mkoa wa Mtwara inaweza kuongezeka uchumi, kwa sababu itakusanya watu wengi kutoka Masasi, Newala, Lindi, hata kadhalika. Mtu anaweza kutoka mpaka Songea akaja kuangalia mpira, sababu anaweza kutoka Songea akafika hapa muda mzuri akaenda kuangalia mpira. Kwa hiyo tulijisikia faraja sana kutuletea hii nusu fainali katika mkoa wetu wa Mtwara.
Sawa, baada ya nusu fainali hii kuchezwa mkoani hapa, nadhani watu watarudi katika maisha yao ya kawaida. Unadhani uwanja utakuwa katika hali gani baada ya matunzo ambayo walifanya matunzo ya uwanja kwa muda wote ule? Unadhani mambo yatakuwaje?
Yaani kama utakavyo wataamua kuutunza uwanja na ikawa hakuna uharibifu, utakuwa katika kiwango kizuri sana kama wataamua kuhudumia, na kama hakutaka kuhudumia wakaleta vitu vingine, bado uwanja utakuwa umeharibika, sababu utakuwa na mashimo mengi, sababu wanaweza kuleta michezo pale kuchezea pale ambao kuweza kuharibu kwa uwanja, wakashindwa kutunza uwanja. Lakini kama atasema uwanja tuutunze, watu wengine waje wapate faraja, wacheze mpira, uwanja bado utakuwa katika hali nzuri tu.
Sawa. Neno lako sasa kwa mashabiki wa soka hapa mkoani Mtwara, mashabiki wa klabu ya Ndanda, lakini mashabiki wa Bandari ambao ilikuwepo hapo kabla, neno lako kwao unawaambia nini?
Tujitahidi, tushikamane, tuitafute timu tuweze kupandisha daraja ili na sisi tujisikie faraja katika mkoa wetu wa Mtwara. Tuna timu ambayo inacheza Premier, ili tuweze kufaidika, tusiangalie kwenye TV tu inakuwa kweli haipendezi, tunajisikia unyonge si wengine. Unatokaje hapa ukaenda mkoa wa Lindi kwenda kuangalia mpira hichi, na wakati mkoa wa Mtwara ni mkubwa sana na vipaji vipo na uwezekano upo? Basi tujitahidi kama tupate timu moja iweze kutuwakilisha katika dunia la soka la sasa liliokuwa nalo, sio tunasubiri timu ya kuletea watu.
Sawa, ukiachana na hizi za hapa mkoani Mtwara, wewe ni mzee ambaye upo muda mrefu na tunasema timu ambazo ni icon ya mpira wa Tanzania ni Simba pamoja na Yanga. Wewe kwa upande huo, kwa hizi timu mbili za Kariakoo, wewe uko upande gani?
Mimi ni mpenzi wa Yanga, ni mwananchi toka nimepata akili.
Mwananchi.
Hii ndio timu ya kwanza toka inaitwa sijui danini ndani kanda mbili sijui. Kwa hiyo mpaka sasa bado mimi mwananchi.
Mwananchi, sawa sawa.
Mwananchi.
Kwa wachezaji wengi sana wamepita hapo Yanga, labda mchezaji yupi ambaye haufutiki kwenye kumbukumbu zako akiwa ametumikia klabu ya Yanga?
Bwana, kuna bwana mdogo yule bwana, kuna bwana mdogo huyu ambaye anapenda kuwasumbua sana, Amlima. Maana Amlima alikuja Yanga akatoka baadaye, lakini mwishoni kabisa kuna mtoto huyu wa Mwanza huyu nani huyu kafupi huyu nani huyu
Yupi tena? Ngasa.
Ngasa, Alfani Ngasa, yule anaitwa Faza, yani anko, yani yule habari yake ndefu sana yule, nampenda sana mpaka sasa, akisimama uwanjani unajua kabisa nini anakifanya.
Mrisho Ngasa. Anko. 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 Ukipata nafasi ya kukutana na Mrisho Ngasa, utamwambia nini?
Nitamwambia atafute vipaji, aandae akademia, anaweza kumsaidia katika taifa letu la Tanzania, sababu bado anapenda soka, na basi aandae akademia ya watoto ambao watapata vipaji, ambao anaweza kuwapeleka Yanga au Simba na kuweza kukuza soka katika nchi yetu ya Tanzania.
Mrisho Khalfan Ngasa, bila shaka ujumbe huu utamfikia na anaweza kaufanyia kazi.
Inshallah Mungu amjalie na ufikie, basi ajue mimi ndio ninayotoa ujumbe huu, Rashidi Mohamed Mshante kutoka Mtwara.
Kutoka Mtwara. Nimeona hapa kuna barabara, ni hizi barabara ambazo zipo, barabara ya kwenda wapi?
Hii barabara ni ya gesi, bomba la gesi. Hii ni barabara bomba la gesi ambayo inatoka Msimbati inaelekea Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Ya ambayo ilikuwa pembezoni mwangu mo, hiyo ni barabara ya gesi.
Ya kutokea Songo Songo
Kutoka hii inatoka Hii inatoka Msimbati.
Msimbati.
Inatoka Msimbati ambaye inaenda kuunganisha na bomba kutoka Songosongo kuelekea Dar es Salaam.
Kwa hiyo wewe sasa unanufaika vipi? Wewe upo jirani na barabara hii, unanufaika vipi?
Nimekuwa kama mlinzi, sababu kama itakuwa na short inatokea gesi labda inavujisha, tutatoa taarifa serikalini, bwana kuna tatizo hili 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 hili. Kwa hiyo tutatoa taarifa, tupo kama walinzi tuliko kando kando ya bomba la gesi.
Neno lako sasa la mwisho kwa Watanzania, mashabiki wa soka pamoja na watu wengine.
Naomba Watanzania wote tushikamane kuhusu swala la soka, tushikamane, tuilinde nchi yetu, tushikamane, watoto tuweke kwenye maadili. Ama hakika Tanzania maadili yamemonyoka sana. Kwa hivyo turudi, tutaporudi kwenye mstari, maadili yakiwepo, hata Mungu atatuletea neema. Lakini sasa tunalalamika kunya neema, maadili yamepotea. Tutalalamika bure, lakini tatizo maadili yamepotea, ndio hata Mwenyezi Mungu anatuadhibu.
Bwana, shukrani sana mzee wangu.
Asante sana, karibu sana bwana.
Asante sana.